Sasa leo tutajifunza kuhusiana na accident investigation kwa ufupi tu kidogo. Okay, kama tunafahamu lengo kubwa sana la accident investigation ni kufind of course root cause ya ajali, lakini pia lengo kubwa sana ni kuprevent similar accident to happen. Una prevent how? Kwa kufanyaje? Kutafuta root cause. Kwa hiyo ukipata root cause utazuia ajali kama hiyo isitokee tena future, sawa? Na tumbuke katika unapokuwa unatafuta causes ya accident ni lazima I mean utakutana na vitu viwili. Utakutana na zile surface causes, wengine wanaita surface causes au wengine wanaita immediate causes. Alafu then utakutana na nini? Root causes. Sababu hizi surface causes huwaga zinasababishwa sana nini? Na root cause. Lakini sasa unakuta mara nyingi ikitokea ajali huwaga tunadili sana na nini? Na hizi surface causes. Tunadili na surface causes, hatudili na root cause. Kwa mfano inaweza kama imetokea ajali katika eneo la kazi, labda gari imefeli brake. Sawa? Then the surface cause ni gari kufeli brake. Then tunachukua immediate action ambayo tunamfukuza dereva. Au tunaenda tunarekebisha labda hiyo brake ya gari, lakini root cause inawezekana labda hakuna preventive maintenance katika magari yako na eneo la kazi, ndio maana hilo gari nini imefeli brake. Imefeli brake kwa sababu gani? Labda hakuna preventive maintenance au haikaguliwi whatever. Lakini inapotokea ajali kuna zile surface cause ambazo zimetrigger hiyo event, lakini mara nyingi sana lazima utafute root cause, na mara nyingi sana root cause huwaga inatokana na issue za management. Sawa. Na katika pia unapokuwa unafanya ajali, unafanya uchunguzi wa ajali, lengo la kufanya investigation is to identify how and why ajali imetokea. Lengo kubwa sana la kufanya accident investigation, to understand how accident occur and why it may happen. Why maana yake sasa tunarudi huku kwenye hizi nani mbili, root causes, to identify the first the immediate causes, then the root causes. Hawezi ku identify root causes kama hujatafuta immediate causes. Kwa unapokuwa unafanya accident investigation ni muhimu sana kujiuliza maswali mawili haya: how accident occur na why imeoccur. Sawa. Na pia unapokuwa unafanya accident investigation lazima ujiulize maswali matano. Sawa. Swali la kwanza kujiuliza ni who, where, when. Sawa? When, what and how. Lazima unapokuwa na, ni muhimu unapokuwa unafanya accident investigation lazima ujiulize maswali mangapi? Matano. Okay? Swali la kwanza ni who. Who maana yake nani amekuwa involved katika hiyo ajali. Sawa? Where, location. Okay? When, muda. Okay? And what happened and then how. Okay? Na ya mwisho ambao lazima sasa ndo waga tunasema why, ambao tunakuja kutafuta nini? Root causes. Na hizo of course na hizo immediate causes. Na pia tukumbuke accident kama accident inakuwaga na multiple causes. Kwa hiyo root cause inaweza ikawa ni moja au mbili. So, root cause haiwezi kuwa na moja, tunaweza ikawa zaidi ya moja au zaidi ya mbili. Kwa hiyo unapokuwa unafanya accident investigation lazima ujue kwamba accident is result of multiple causes. Multiple causes hapa sasa nikimaanisha hizo immediate causes, sawa, underlying causes, and ya mwisho ni root causes. Kwa unapokuwa unafanya investigation lazima upambane kutafuta ya, unapokuwa unafanya root causes lazima pia ukumbuke kuna immediate cause na underlying cause ambazo ndo zinapelekea nini? Root cause.
Mpaka hapa nadhani utakuwa umeelewa kidogo kwa ufupi kuhusiana na accident investigation. Next video tutaangalia process nzima ya kufanya investigation, just the basics. Asanteni.